Sana mwaka 2026.
Ulikuwa ni msimu mgumu kiasi chake, lakini maneno yalikuwa ni mengi. Leo mmeweza kufanikisha kuwa mabingwa. Kuna nini sasa cha kuzungumza? Nasema anayezungumza mwisho ndo ambaye
Kwanza msimu ulikuwa mgumu. Lazima tulikiri hili, msimu ulikuwa mgumu sana. Msimu wetu umetawaliwa na vitu vingi sana ndani na nje ya uwanja, lakini sisi ni viongozi wakomavu, ni viongozi ambao hatujawekeza nguvu kubwa sana kwenye vyombo vya habari. Ziko timu Tanzania hapa zimewekeza nguvu kubwa sana kwenye propaganda, lakini mwisho wa siku kama leo tunawaletea majibu kwamba propaganda huwa hazivai medali. Wanaovaa medali ni wale ambao wanajikita chini, wanajiandaa vizuri na kuipambania timu yao. Kama sio uongozi imara Young Africans, kama sio kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu, kama sio kuwa na wanachama na mashabiki ambao ni wavumilivu, mafanikio ambayo tumeyapata leo pengine tusingeyapata. Kwa hiyo ni kiasi cha kujipongeza wote. Umekuwa msimu mgumu na wenyewe mmeshuhudia leo ndani ya uwanja tumepoteza best players wetu kwenye nyakati zote, mwanzo wa msimu, katikati ya msimu na mwisho wa msimu. Majeraha makubwa makubwa yameisumbua timu yetu kwa wachezaji wetu nyota, lakini ndivyo tunasema alhamdulillah, msimu umemalizika, tumekuwa mabingwa, tutajiandaa kwa wanaofuata sasa.
Mipango ikoje? Sababu ni hapo.
Sasa ndio eneo langu hilo. Mwaka huu tunakwenda kufanya sherehe za kitofauti sana. Mwaka huu nilimsikia siku moja yule Miraji akisema Yanga watasherehekea sana kombe hili kuliko miaka yote. Ni kweli, mwaka huu tutapiga msondo sana. Niwape tu ratiba fupi ya jambo letu. Leo usiku hili kombe tumelichukulia chumba kwenye hoteli ya nyota 5 hapa Dar es Salaam, linakwenda kulala pale na kutakuwa na ulinzi mkubwa sana nje ya kile chumba, kwa sababu tumegundua maadui ni wengi. Chopa tu yenyewe iliyokuwa imekaa juu ilikuwa inatembea kwa wasiwasi wasi.
Nashindwa kutua.
Ikija hapa watu wanafurahia, ikienda Mwenge watu wanasonya. Ikabidi rubani yule apige simu kwa NBC. Mmeniambia viwanja vyote viwili kuna sherehe, mbona huku napata vigelegele, huku napata misonyo, shida nini? Akaambiwa Prince Dube huyo kashaharibu mambo. Kwa hiyo chopa ikabidi irudi kae inatembea tu hapa jeshini hapa, kule tena haiendi. Sasa leo tunakwenda kulihifadhi kwa ajili ya hawa maadui, lakini siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe 3 tutakwenda kufanya dina gala moja kubwa sana hapa Dar es Salaam kwenye moja ya hoteli kubwa sana. Tutaalika viongozi na mashabiki mbalimbali kwenye hiyo dina gala ya kusherehekea uchampioni wetu. Alafu Jumamosi tarehe 4 ndio siku ya paredi.
Tarehe 4.
Tarehe 4 mwezi wa 7 ndio siku ya paredi. Na paredi safari hii haitafanyika Dar es Salaam, itafanyika katika jiji la Mwanza. Tutakwenda kuifanya Mwanza. Kwa hiyo tarehe 4 Air Tanzania itaondoka hapa, itakwenda Mwanza, gari linatusubiri kule, tutapanda, tunaelekea CCM Kirumba kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wa kanda ya Ziwa wajiandae. Mwaka huu uongozi umechagua paredi la kihistoria la mara 5 likafanyike tarehe 4 Mwanza. Kwa hiyo wajiandae.
Kwa nini tarehe 4? Nimekusikia vizuri mwenyekiti.
Na waliokuwa Dar es Salaam tujiandae na safari ya kwenda kwenye sherehe. Siku hiyo tutasherehekea asubuhi mpaka usiku. Tuna orodha ya wasanii wote mnawajua nyie, wataperform wa ndani na wa kimataifa watakuja. Hatutaacha mwili wetu siku hiyo hata katika sehemu kidogo tusifurahi. Kwa hiyo tarehe 4 Jumamosi ni paredi la kihistoria Mwanza.
Tuendelee kumwombea dua kwa sababu Pacome ni burudani ya Afrika Mashariki na Kati. Ligi ingekuwa inaendelea hii ingekosa mvuto kabisa. Na mimi ninachokwambia, kama ligi ingebakia mechi 5 mbele na Pedro Pacome Zouzoua amepata majeraha haya, hata mapato viwanjani angepungua. Mimi ninachokwambia, nakwambia uhalisia, nilisema wiki iliyopita, hata wapiga picha wenye haki ya matangazo wana enjoy kummulika Pedro Pacome Zouzoua. Profesa Boli, ndio maana watu wanalia uwanjani hapa, sio kwa bahati mbaya. Wanalia kwa uchungu kwa sababu burudani ya mpira imepata majeraha, taifa limehuzunika, Afrika inaomboleza. Pedro Pacome Zouzoua ni burudani ya NBC Premier League, na taarifa hata NBC wao wameumia sana. Yes.
Lete maswali, lete maswali.
Ambokile, unaliona lile jengo pale?
Ndio.
Hii ni mara ya pili.
Ndio.
Yanga walikaa pale mechi ya Simba, Yanga wameenda tena pale mechi ya JKT Tanzania. Huu mbona kama ni utovu wa nidhamu wa kupitiliza?
Nachotaka kukisema katika hilo ni kwamba TFF na kamati zake wanapaswa kubaini why timu haziendi katika dressing room. Huwezi kupeleka wachezaji wakiumia huko inahudumia TFF. Haiwezekani. Ndio maana nikasema TFF na kamati zake na bodi ya ligi, kamati ya usimamizi na uendeshaji, hizi adhabu ambazo wanazifanya ni kama halmashauri na saka mapato. Waangalie mzizi wa fitina, kwa nini Yanga anakwenda kwenye White House? Unaelewa vizuri? Yaani leo Pacome akaumie, Pacome apate, haiwezekani. Bora uumie kiwanjani kwa faulo, lakini sio kumpiga mtoto watu sumu, haiwezekani. Mpaka Yanga anakwenda kwenye ile nyumba kuna kitu. Yanga sio enda wazimu, mimi nakwambia. Mimi Yanga naungana nao kwa sababu kamati ya usimamizi na uendeshaji haijaja na muarobaini. Tulisema watafute wataalamu wa afya waingie nao dressing room. Wewe sumu kama ipo ikupata na wewe uondoke huko huko ndani. Unaelewa vizuri? Yaani watu wamewekeza she. GSM kawekeza hapa, Mo kawekeza na matajiri wengine. Azam tumeona ambacho kimetokea Arusha, wachezaji wameendesha, hakuna majibu yoyote. Mimi nawapongeza Yanga, waendelee kuingia huko kwa sababu dressing room za ovyo. Yes, mpaka tupate mzizi wa majibu. Ni mara ya ngapi? Ni mara ya ngapi? Adhabu inatoka kila siku, hakuna solution. Wanaleta option. Wache watu waende kwenye dressing room nyingine, hamna shida. Unaelewa vizuri? Yanga mimi nawapongeza katika hili, waendelee. Kama msimu ujao mambo yakiendelea hivi, waende hata nyumba nyingine, hakuna shida. Waende.